Ayo, siku ya leo kabla haijaisha vizuri bana, tumeshuhudia wote kwa pamoja moja kati ya tukio kubwa sana ambalo of course siku zote kila mwanaume anaomba kulikamilisha, lakini pia kwa upande wa mwanamke pia anaomba kukamilisha au kukamilishiwa na huyu ambaye atakayemchagua. Nazungumzia moja kati ya tukio kubwa sana ambalo limetokea jioni hii ya leo la mchezaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki Master mwenyewe pamoja na mchumba wake Hamisa Mobetto. Umeona shughuli fulani hivi ya kuvalishwaji pete nini, Aziz Ki alikuwa anamvalisha pete pale na vitu vikaenda poa sana. Umeona watu mobu sana wamehudhuria siku ya leo na wameweza kushuhudia mambo ambavyo yanaenda. Sasa hiyo sio story. Of course bana, rais wa klabu ya Yanga namzungumzia Hersi Saidi, yeye ndo alikuwa amesimama kama baba mlezi wa Stephane Aziz Ki, na wengine au watu wengi sana wamekuja wamempa pongezi bana, amesimamia hii kitu imenyooka. Lakini kwa upande wa mama mzazi wa Stephane Aziz Ki bana, kwake imekuwa ni tofauti kabisa. Umeona, na ameona kama rais wa Yanga kuna namna fulani hivi kakosea na akafanya vibaya, kwa sababu taarifa hiyo yeye ya Stephane Aziz Ki ambaye ni mtoto wa huyu mama amepewa mwishoni kabisa, yani kwamba watu wanaenda kuvalishana pete, yeye ndo anapata. Lakini taarifa za Stephane Aziz Ki kudeti au kutoka kimahusiano na Mobetto yeye alizipata tu kwenye mitandao ya kijamii. Umeona sasa mama wa mshambuliaji huyu wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki ambaye anafahamika kwa jina la Sanata Ki amemvaa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said mpaka sasa hivi, na amemvaa kwa sababu au lengo kubwa la kumfundisha na kumwelekeza the way ambavyo yeye alitamani iwe. Umeona sasa huyu mama namzungumzia Sanata Ki, yeye amemvaa huyo rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa kusimama kama mwakilishi wa familia kwenye maandalizi ya harusi ya mtoto wake bila yeye kushirikishwa, yani kuhusanishwa na kitu chochote. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa na nukuu iliyotumika hapo ni lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria kwa Kiswahili tuelewane vizuri kama wabongo, si ndio? Anasema, Hersi, ngoja nikwambie kitu. Wewe si mtu wa kupanga harusi ya mwanangu. Wewe ni kiongozi maskini tu anayetaka kwa hali yoyote, kwa damu au moto, kumbakisha kijana huyu Tanzania. Anaendelea kwa kusema, unaweza kuandaa harusi yake ikiwa ana furaha, alhamdulillah, lakini usimtajie kile ambacho si kweli. Unatumia maisha yako kusema uongo, hiyo ni wewe. Usiiweke katika familia hii ya thamani katika upuuzi wako, sawa? Usijali, atakuwa Mungu ni mmoja. Umeona? Lakini pia akaendelea kwa kusema, vipi nimekupa ruhusa ya kuandaa na wakati sipo? Inakuwaje? Inakuwaje msichana anataka mwanaume bila kujaribu kujua familia yake? Ilikuwa sehemu ya mkataba wake. Kazi na mpira wa miguu ndivyo hivyo. Umeona? Hapo ni kwa ufupi kidogo nimejaribu kunukuu ili tuweze kuelewana. Umeona? Lakini mwisho wa siku kule anaelezea the way ambavyo yeye hajapendezwa kutokana na Engineer Hersi Said kusimama kama moja kati ya mwanafamilia wa familia ya Stephane Aziz Ki, ili hali wao kule kama familia hawafahamu. Sasa issue imeenda viral sana mpaka sasa hivi, ukizingatia na nini hivyo, Hamisa Mobetto tayari ndo kavishwa pete. Sasa labda itakuwa na kikwazo huko mbele, in case labda itatokea mama atagoma Stephane Aziz Ki asimuoe Hamisa Mobetto, mimi sifahamu, lakini niko hapa Mvuvi wa Burudani kuhakikisha na kupatia taarifa zote ambazo zinaendelea kuhusiana na harusi hii. Wewe endelea kustay hapo, endelea kutulia hapo hapo, cha kufanya endelea kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa.